Jina ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi wa wanyonge. Mambo ya corruption, Mheshimiwa Spika na wanabunge. Unajua Ruto anajaribu kupima imani yetu, kama bado tuko na imani ama tuna imani. Baba ya corruption ni William Samoei Arap Ruto,
Erokamano.
kwa sababu wabunge wote wananunuliwa, ni wachache tu ndio hawajanunuliwa, almost 90 MPs, 90, 99, oh, 99% wabunge wamenunuliwa na William Ruto, kwa sababu wamegeuka, wanaabudu William Ruto, badala wafanye kazi ya ubunge, wako kule kwa mambo ya maslahi ya William Ruto. So William Ruto anakuambia ati mambo ya corruption, na siku hizi Mheshimiwa Spika, wana brand polisi ndio wanaongoza kwa namba moja, wale sisi ndio waizi, ndio maana nasema yeye ndio baba ya corruption. Unaona orodha ikitoka ati wa maaskari wao ndio wanashikilia namba moja. Kwani 150 na mtu anaiba bilioni 1 inaingia na wapi? Shilingi 100 nikipea traffic police na mtu ananyang'anya milioni 10, nani mwizi? Then wanakuja wanaorodhesha ati maaskari polisi. Kama kuna conman nini Kenya ni politician ya Kenya. Then wanakuja kudanganya ati mimi sasa mimi ni mwizi, nasimama na address ambao watu wanaibia. Ati hii corruption inamaliza nchi na mimi ndio mwizi, najua tu mimi ndio naibia watu. Arora Kimorera hapa tu imeenda haijashughulikiwa. Mtu anatuambia tu public only 7 billion only. Si Ruto ndiye alituambia hivyo? Ni bilioni 7 tu. Yaani anaona kama ni pesa ya kununua mandazi na chai. Ati bilioni 7 tu ndiyo imepotea. So Ruto anatujaribu kutuambia corruption ni normal. Unajua Ruto akikosa content ana create content zake mwenyewe. Bwana, Kenya letu lazima Ruto ajue ya kwamba wao wanachangia masuala ya corruption kwa sababu yeye mwenyewe amenunua wabunge, amenunua seneta, wanaimba wimbo yake. So hiyo ndio corruption ya kwanza ambayo inafanyika na William Ruto. Mambo ya kunada wabunge, kununua wabunge kutoka chama kile kuleta upande wake, hiyo ni corruption. Jambo la pili la Mheshimiwa Prime Minister, mambo ya CDF.